Mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo yako vizuri kabisa. Asante kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia, mambo ni mazuri kweli kweli katika YouTube channel yetu. Leo tuna mengi mazuri ya kukwambia, lakini kabla ya yote ukiingia hapo ukisubscribe utakuwa umetisha kabisa. Ikikupendeza pia unaweza kushare video zetu, utakuwa umekuwa mwanafamilia wa moja kwa moja. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza tucheki huko. Mchambuzi wangu ana mengi ya kukueleza katika timu ya Young African yanayojiri. Jana taarifa ambazo zimepostiwa katika peji ya Young African na peji ya Ali Salum Kamwe. Kwaherini ndiyo kichwa cha habari kilichotawala magazeti mengi hii leo. Wachezaji wanne wapewa mkono wa kwaheri. Djigui Diarra, Kibwana Shomari, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome. Kwa maana kwamba tayari wameshavunja mkataba na Young African. Unajiona wapi Yanga inayokwenda kuwakosa wachezaji key players? Karibu mchambuzi wangu uwaelezee Watanzania ambao wako vinywa wazi wakisikitika kuondokewa na wachezaji wao pendwa kabisa.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Sababu tunaangalia anzia kwa golikipa Diarra. Diarra ni golikipa mzuri sana ambaye mimi toka nimeanza kushabikia soka la hapa Tanzania sijaona golikipa ambaye katokea mzuri kiasi vile, golikipa mwenye uwezo mkubwa kama yule. Hata katika klabu ya Yanga hawajawahi kupata golikipa mzuri kama yule pale, na ni golikipa ambaye anaweza akakuofa vitu vingi sana. Anaweza akakuofa kuanzisha mashambulizi, pia anaweza akakuofa kufanya save za man to man na striker. Sasa inapotokea mistake kama hii hapa, Yanga wanaamua kumuondosha katika klabu au kumuuza, ni mojawapo ya pengo kubwa sana kwenye klabu. Na Diarra kaamua kuondoka, lakini klabu ya Yanga itaingia katika wimbi kubwa sana, katika janga kubwa sana la eneo la golini. Kama tunavyofahamu, magolikipa ni wachache sana kuliko na kutofautisha na wachezaji wa ndani. Golikipa ukibahatisha mmoja ambaye atakayesimama vizuri golini, basi huyo ndio golikipa wao, golikipa wako inabidi umlinde vizuri zaidi. Yanga alibahatisha golikipa mzuri sana Diarra, kaja misimu miwili tumeona akafanya uwezo mkubwa, kaonyesha umahiri mkubwa golini, na leo hii anaondoka katika klabu. Sasa anaondoka katika klabu, klabu inajipangaje? Klabu mi naweza nikaona klabu kwamba kwa sasa wataenda kuvuruga klabu, na golikipa kupata kama ule pale tena itakuwa ni vigumu sana, kwa sababu kuondoka golikipa mzuri ambaye kwa kashawasaidia kiasi kikubwa sana. Ni pengo kwa Yanga kwanza kwa golikipa. Tukienda katika upande wa fullback ya kulia, Kibwana Shomari. Kibwana Shomari mimi na beki ya kulia ambayo chipkizi sijawahi kuona. Beki wa kulia chipkizi ambaye sijawahi kumuona kwa hapa Tanzania mwenye uwezo mkubwa kama Kibwana Shomari. Tunafahamu Kibwana Shomari ni kijana mdogo sana, umri bado unaruhusu kucheza soka kwa hapa Tanzania, pia hata kutoka huko nje. Na leo hii tunapewa taarifa za kuondoka Kibwana Shomari. Tumeona kishafanya makubwa akiwa vijana, wale Serengeti Boys, kafanya makubwa sana mpaka waenda kuchukua kombe, wanachukua ushindi wa pili akiwemo Kibwana Shomari, na timu ilikuwa icheze bila Kibwana Shomari. Sawa, kuna majeruhi atapata, kuna injury atapata, lakini unaona kabisa asipokuwepo Kibwana Shomari kwenye Serengeti Boys, basi kuna pengo ambalo linakuwepo. Na kasajiliwa klabu ya Yanga, kaja kwenye klabu ya Yanga kafanya vikubwa, kafanya vitu ambavyo hatukutarajia, kwa sababu tukiangalia umri wake pia na mwili wake, mwili ni mdogo, umri wenyewe bado mdogo, lakini anafanya vitu ambavyo havistahili kufanya. Na klabu ya Yanga ikafanya vitu vikubwa, kashaonyesha makubwa. Leo hii tunaambiwa kwamba anaondoka. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba ni pigo kwangu kwanza, na pia ni pigo kwa Yanga, kwa sababu mimi nilikuwa nahitaji bado aendelee kubaki katika klabu hii ya Yanga, kwa sababu bado kijana anahitaji kujionyesha kipaji chake, bado kijana damu yake inachemka. So Yanga kakosea.
Inawezekana mwalimu yeye ameona uwezo wa Kibwana Shomari umepungua.
Uwezo wa Kibwana Shomari haujapungua kwa sababu naweza nikasema hujapungua kwa sababu moja, kwa sababu tukiangalia aliyekuja kufanya mpaka Kibwana Shomari uwezo wake umeonekana mdogo ni Yao Kouassi Attohoula. Yao Kouassi Attohoula amekuja kaonyesha umahiri mzuri, kaonyesha uwezo mzuri, ndio akaamua kumweka benchi Kibwana Shomari. Kocha ikawa chaguo lake la kwanza ni Yao Kouassi. Lakini tukienda kwenye uhalisia na kwenye makaratasi hata tukiangalia, Kibwana Shomari bado ana uwezo mkubwa sana. Bado nadhani hata nafasi ambazo halizokuwa akipata ligi msimu ulioisha, kwamba ikitokea leo kaanza kwa anaonyesha bado kwamba bado yuko juu sana, anaonyesha bado anahitaji kuonesha uwezo na bado ana kitu katika miguu yake. So Yanga ingebidi wambakishe, na akiondoka huyu kijana mimi naona ni pengo kubwa sana, kwa sababu tunaangalia hata Yao Kouassi ni muda wote anaweza akatimka kwenye klabu, na Kibwana Shomari naye akitimka basi kuna pengo itaingia katika klabu hii ya Yanga katika upande wa kulia. Na tunaenda kwa Aziz Ki. Aziz Ki ni mchezaji ambaye kipindi anakuja alikuja na jina kubwa sana, na hata usajili wake ulivunja rekodi kwa hapa Tanzania, haikuwahi kutokea usajili wake. Amekuja Aziz Ki akiwa tayari ana jina kubwa sana na ikiwa tayari anatambulika. Ndio maana hata hiyo siku anatambulishwa na klabu ya Yanga watu hawakulala, mashabiki hawakulala. Alitambulishwa saa 6 usiku, watu wanasubiria mpaka saa 6 atambulishwe mchezaji wao ambaye ndio mchezaji bora. Tunaona misimu miwili hii yote Aziz Ki kaonyesha uwezo mkubwa sana. Aziz Ki msimu ambao anakuja amefanya vizuri, japokuwa alikuwa na Fiston Kalala Mayele, yeye ndo alimsaidia kufanya makubwa mpaka Mayele anaingia kwenye kuchukua kiatu cha ufungaji bora. Aziz Ki alikuwa ndo kama nguzo yake, na kaondoka Mayele, Aziz Ki akaona hapana, kuondoka Mayele sio kwamba mimi ndo sitafanya vizuri. Kaonyesha uwezo wake msimu huu ambao umeisha kwa sasa, kaonyesha uwezo mkubwa sana. Mashabiki wa Yanga nadhani wanafahamu, kachukua ufungaji bora kwenye ligi, na anapoondoka mchezaji kama huyu hapa kwenye ligi kwenye klabu yako na ambaye ilikuwa ni kama tegemezi, ile inakuwa inazoofisha klabu. Na Aziz Ki ilikuwa ni mchezaji pendwa kwa wanayanga. Cha kwanza alikuwa ni mchezaji ambaye anajituma, cha kwanza. Cha pili alikuwa hata ukimnyang'anya mpira akati tamaa, atakimbia, atakuofa kukaba, atakuofa kupeleka mashambulizi mbele, pia atafunga. Sasa leo hii anaondoka Aziz Ki kwenye klabu yako, maana yake unatarajia nini? Mimi naona ni pengo kubwa sana kwa Yanga pia nalo.
Wewe ukiwa kama mtaalamu wa soka, mwalimu iwezekana yeye alikuwa anahitaji wachezaji wabaki, ila wachezaji wenyewe wameamua kufanya maamuzi. Unafikiri nini mwalimu alikuwa anapaswa akifanya ama benchi la ufundi la Yanga?
Kwanza hapo mimi naweza nikaanza na uongozi wa klabu. Uongozi wa klabu, cha kwanza inabidi umshikilie mchezaji wako ambaye unaona huyu ndo kama nguzo yangu kwa sasa kwenye klabu. Kwa sababu Aziz Ki tunafahamu kwa sasa ndo kama mpishi wa timu ya Yanga, ndo kama mpishi wao kwa sasa, kwa sababu ndo anaipika timu yule kwa sasa hivi. Tukiongelea kwenye masuala ya ushindi, kwenye masuala ya magoli yote ya Yanga kuanzia klabu bingwa, shirikisho, mapinduzi, ligi kuu, ligi zote ambazo kashiriki ya Yanga kaonesha uwezo. Aziz Ki ana nusu ya magoli. Sasa inapotokea anaondoka key player wako na ndo kama tegemezi lako kwenye klabu, so unafanya timu yako iumbe. Cha kwanza kocha yeye ni kocha, na kocha yeye anapokea kitu kutoka kwa viongozi. Kocha anaweza akamhitaji mchezaji na mchezaji pia anaweza akahitaji klabu, lakini klabu ikawa bado haionyeshi kumhitaji mchezaji.
Okay, vipi kwa Pacome? Pacome naye mbioni naye anaondoka.
Pacome ni mbioni ndio anaondoka, tumeona, na amekuja msimu mmoja tu hapa Tanzania, kaja kuonyesha uwezo mkubwa. Hata huko alipoondoka Ivory Coast, kaondoka akiwa kama MVP wa ligi na ameondoka kama mchezaji bora wa ligi hiyo. Leo hii amekuja Tanzania kaonyesha uwezo mkubwa sana, na tukutegemea kama angewini kiasi vile. Hata kwenye game za klabu bingwa yeye ndo alikuwa anaamua muda mwingine. Tumeona game ya Al Ahly ile ya 1-0, yeye ndo aliamua ikawa 1-1. Tumeona game ya ambayo alienda kucheza kule na wale, sikumbuki ilikuwa ni game gani, nilikuwa kuna Jonathan Sowah ambaye aliwafunga bao la penalty. Tuliona alifanya makubwa, Akafunga goli ikatoa sare ya 1. So unapotoa mchezaji kama huyu hapa ambaye anaamua game ngumu, ambaye anaamua game zilikuwa zimesha tight club, zimesha tight team, timu tayari imeshaonyeshwa kushindwa, lakini anatoka nyuma anaonyesha uwezo mkubwa, anafunga na timu inakuja kwenye mzani wa kulevo pale, unakuwa umetoa tayari ufunguo wa klabu yako.
Bwana, hao ndio wachezaji wanne ambao wataondoka katika klabu ya Young African, uongozi wa Yanga ukitoa mkono kwa heri. Sio tetesi tena, mambo yako hadharani. Kibwana Shomari, Pacome, Stephane Aziz Ki pamoja na Djigui Diarra. Kila laheri katika majukumu yenu mapya. Sisi tutaendelea kuwepo Tanzania kuwapa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mimi niseme kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Asante.